Unajua Kiswahili ni kigumu. Haya. Sasa unataka nini? Naona barabara ya kuteremka. Na unaishi kwa nini? Wewe au wewe? Buni. Kwa chini. Kuna barabara inakuja na watu wake. Kwa sababu mume wako hakuwahi kuona kwa sababu ndio huko sasa kwenu alipo. Haleluya. Yaani ile ilikuwa ni competition. Ndio maana nakwambia kwamba yaani kilichomuua ni kwamba alikuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo competition ndio imeleta shida. Kwa akaamua kujiingizia kitu. Na iko hivi, mimi nitakwambia kitu kimoja. Mungu akasimamishe mnara wake wa haki kwenye maisha yako. Usionewe tena baada ya hapo. Inua mikono yako juu. Kutoka tarehe ya leo
Shabasi.
nimeangusha minara yote iliyoinuliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Minara ya ukiwa nimeiangusha. Nimeinua mnara wa haki kwenye maisha yako kutoka tarehe ya leo, in the name of Jesus. Sema amen. Kuna mtu nilimsimamia wewe, habari yako? Nani uko naye hapa hapa hapa? Mdogo wako yuko wapi? Sasa si ukuje, kwa sababu unajua kwa nini nimekuita. Kuna spirit ambaye naiona ya mtu kubeba mimba, alafu kuna mambo yanatokea hapo katikati ya sintofahamu. Kujeni hapa. Hakuna wifi hapa. Awe na mwili mahoma aro. Habari yako? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Eh? Doris. Nani anazaa nyumbani? Nani aliyoko nyumbani au anazalisha?
Oh, hallelujah.
Kwa sababu ndio Kuwa na